Nafika pale anaambia yuko hapa. Tukafanya maombi mpaka yule kijana akaja akafungua mlango vizuri. Mungu akatenda muujiza, tukawa tunaongea naye vizuri, mpango wa kujiua ukaisha. Hata yule baba bosi mwenyewe alinipokea kwa sababu mke wake amenisema, lakini vinginevyo naye angesema mmemtoa wapi huyu? Lakini ujasiri wote mpaka nasimama pale mlangoni ni kwa sababu nimeitwa. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu ambaye kila ukijaribu kuomba shetani anakuletea mawazo, anakuambia Mungu hakutaki. Kama angekuwa anakupenda si angekuwa amefanya hivi? Mbona kuna hili umeomba hajafanya? Mbona kuna hili umefunga hajafanya? Wewe katika listi ya Mungu alishakutoa. Ndugu zangu mlioko hapa na mnaoniangalia, nisikilizeni. Shida yenu, kuna wakati mnamjibu shetani kwa upole, mnaanza kumwambia shetani, unajua ikifika saa ya vita hakuna kujibu kwa upole. Mwambie shetani, sikiliza, nimeitwa. Akisikia hiyo atafunga mkia wake, anajua huyu ameitwa. Na kuitwa kwetu ni kwa neema. Mtu awaye yote asije akajisifu, ni kwa neema. Kanuni ya pili, kabla ya kuomba uizingatie hii. Amekutuma ukazae matunda, na akikutuma lazima akuwezeshe. Yaani huwezi kumwambia mtu nenda sokoni ukanunue maembe na hujampa hela. Tuko sawa sawa? Yesu akikutuma anakuwezesha. Sasa sikia, mara nyingi tunapoongelea habari ya kuzaa matunda, Wakristo walio wengi sana wanakimbilia kwenye kuhubiri Injili, kuongoa roho. Sema nimebatiza watu wangapi? Sema 20. Hayo ni matunda ya Bwana hayo. Hongera na umezaa matunda. Sio hiyo. Matunda yapo kwenye Wagalatia 5:22. Haleluya. Yako hapo, mnayakumbuka vizuri? Kwa maana tunda la Roho ni nini? Upendo. Hayo yote unayojua, uvumilivu, utu wema, fadhili, vitu vingi. Anasema akikuita sasa, Yesu Kristo anapokuita sasa, anakuambia nataka nikupande kwangu, nikupe uwezo wa kuzaa matunda. Kwa nini hivi vinakuwa ni vitu vya kwanza kabisa? Kama ukaomba chochote na ukiwa hujawa mtu anayezaa matunda, utatumia vibaya nguvu ya maombi. Kama hujanielewa sema sijakuelewa. Nakupa mfano. Kuna ndume moja inaitwa Elisha. Ile ni namba nyingine kabisa. Yule bwana mwache hivyo hivyo alivyo, tutaelewa vizuri tukifika mbinguni. Akamwona Elia, akamtazama yule baba, akasema baba ana nguvu, lakini kwa kizazi hiki tunataka mara ngapi? Mara mbili. Akamwambia mzee, ukiondoka nataka hizi nguvu zako mara mbili. Akamwambia umeomba jambo kubwa sana, lakini masharti yafuatayo. Ukiniona nikichukuliwa umepata. Ndio maana Elisha wakati yuko na Elia, hata kama apite nyoka hamwangalii. Hata mwambie Elisha, hey, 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 simba huyo hapo, akae tu. Nataka nimuone huyu mzee akifanya nini. Maana tumekubaliana nitapewa mara mbili. Kweli ghafla gari moshi likashuka. Yuko macho, hataki kupepesa macho yake. Akamuona akichukuliwa huyo anakwenda. Biblia inasema wakati amechukuliwa, Elia akaachilia vazi likashuka, Elisha akalichukua. Alipofika kwenye mto, zoezi la kwanza kuthibitisha kwamba ana nguvu ya Elia ni kukutana na mto, sehemu isiyo na maji, ama isiyo na njia. Nisikie hapa kidogo. Roho Mtakatifu anapowekwa ndani yako, ambaye ndiye anayezaa matunda, zoezi la kwanza utakalopambana nalo ni matatizo.